Deni, lakini utendaji kazi wake ni kwa njia ya kiapo. Yaani siku ambayo unampa hela, kuna maneno utamwambia ayaseme, basi hapo ndo atakuwa kajiloga mwenyewe, yeye mwenyewe, yaani wewe hapo hujahusika tayari. Kwa hiyo asipolipa shauri yake, atakachokisema kitakachomkuta. Ndiyo dawa hii. Kwa hiyo dawa hii ni ya kulipwa deni, lakini pia ni tofauti na ile ambayo tayari mtu umeshampa pesa yako na mdai na hataki kukulipa. Hii inaenda kwa mfumo wa kiapo. Nadhani hapo umenielewa vizuri mwanatiba. Kwa hiyo mwanatiba, mti huu unauona hapa mbele yako, natumaini unauona vizuri sana. Mti huu ndio ule ambao watu wengi wanaupenda kuwekea fensi. Yaani mtu ana kiwanja chake, basi huwa mara nyingi wengi wanapenda kupanda mti huu kwa ajili ya kuweka fensi. Ukitembea tembea vijijini, mti huu ameweka fensi. Ya, unapatikana kwenye manyumba ya watu, lakini pia polini unapatikana. Miti hii ipo aina mbili. Kuna ule unakuwa wa njano njano, lakini haya magamba yake haya yanakuwa meupe, na kuna huu ambao unakuwa na magamba ya kijani. Sasa wewe unatakiwa utafute mti huu wenye magamba ya kijani. Mti huu unatibu mambo mengi sana, lakini leo nataka nikupe faida hii ya kulipwa deni kwa njia ya kiapo. Je, utafanyaje? Basi utakuja katika mti wako huu. Hauna masharti mengi sana ya kuchimba dawa hapa. Ukifika kwenye mti huu, basi wewe chimba mizizi. Ndiyo mizizi yako tu basi. Wewe chimba mizizi yako, ondoka nayo. Ukishaondoka nayo mizizi yako, ianike juani. Ikishakauka isage, ukishaisaga hifadhi kwenye kopo zuri. Andika kabisa dawa ya kulipwa deni. Baada ya hapo, nenda katafute mti unaitwa mkomamanga. Kwa wale mnaojua, unaenda kutafuta mkomamanga mzuri uliokomaa. Lakini kwa wale ambao hatuujui, mti unaouona hapo kwenye skrini yako ndiyo mkomamanga. Mkomamanga na wenyewe una kazi nyingi sana, tutazifundisha hapo mbeleni. Lakini pia hata mti huu tunaofundisha sasa hivi na wenyewe una kazi nyingi, unaouona hapa kwenye skrini yako, na wenyewe tutaufundisha mambo yake mengi zaidi, una kazi nyingi. Lakini wewe nenda kwenye mkomamanga. Ukishafika kwenye mkomamanga wako huo, fika hapo kwenye mkomamanga, hakikisha mkomamanga huo umekomaa vizuri sana. Chimba mizizi, ukishachimba mizizi unaondoka nayo. Ukiondoka nayo unaianika juani, ukishaianika juani ikishakauka unachanganya na dawa hii. Natumai mkomamanga unajulikana sana. Mtu mwingine hapo anaweza akaniuliza, je, ukikosa mti huu ambao unakuwa ni wa kijani kama huu, unaweza ukatumia ule kama wa njano njano? Jamani wanatiba, hebu fateni ninachokuambia hapa na ufate maelekezo ninayoyatoa. Usifanye tofauti unavyojua wewe ukatengeneza kitu cha ajabu, ukaja ukaleta mambo mengine ambayo mimi sijayafundisha, alafu baadaye ukaja kuniambia kwamba jamani daktari, nimepata haya na haya, hiyo dawa ulionielekeza. Kumbe unakuwa unanisingizia ni wewe ndio umefanya tofauti. Hakikisha unatafuta mti wa kijani huu, ndio utachukua mizizi yake. Na kwenye huo mkomamanga hakikisha unachukua mizizi yake na yenyewe unaenda unaianika. Ukishaianika hapo vizuri sana, utaikausha. Ikishakauka na yenyewe utaisaga. Ikishasaga huo unga wako, huo usembe wako wote utauchanganya pamoja. Kwa hiyo mizizi ya mkomamanga na mizizi ya huu mti unaouona hapa mbele yako utazichanganya zote kwa pamoja. Ukishazichanganya basi dawa yako hapo imekamilika. Je, inatumikaje? Dawa hii inatumika hivi. Kwanza kabisa ukishaitengeneza ipo unahifadhi kwenye kopo lako zuri sana.
Ukishahifadhi kwenye kopo lako safi na zuri, hilo kopo sasa hakikisha liwe refu refu ili hata upepo ukipuliza hiyo dawa isimwagike. Utaiweka mida ya saa 1 asubuhi jua wakati linapanda juu, yaani hilo kopo utaliweka juu ya bati. Kopo lako unaliweka juu ya bati muda wa saa 1 asubuhi lenye dawa hiyo, na hiyo dawa unaifungua, unaiacha wazi. Jua linavyoanza kuchomoza liwe linaipiga dawa hiyo mpaka linafika katikati. Jua likishafika katikati, unaichukua tena hiyo dawa unaisogeza. Jua linaipiga mpaka linafikia jioni. Yaani hakikisha dawa hiyo ipigwe na jua ndani ya hilo kopo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikishafika jioni, kabla giza halijaingia, unalichukua hilo kopo, unalifunga, unasubiria tena kesho yake, yani siku nyingine, sio siku hiyo hiyo. Asubuhi jua linawaka asubuhi mpaka jioni. Ikishafika jioni ndio unalifungua, yani jua linazama ndio unalifungua hilo kopo, unalilaza nje juu ya bati. Yani giza ile saa 1 usiku mnalala, sijui ndo giza, yani kikubwa giza lio limeingia hiyo saa 1 usiku mpaka kuna kucha, yani mpaka giza linakaribia kukucha. Unachukua lile kopo lako tena unalifunga. Hakikisha unaiweka katika mazingira mazuri kiasi kwamba upepo ukipiga isimwagike. Baada ya kufanya hivyo, yani hiyo dawa imepigwa na jua la asubuhi mpaka jioni. Pia hiyo hiyo dawa imepigwa na giza la usiku, yani ile jioni jioni usiku mpaka kesho yake asubuhi. Kwa hiyo hapo tayari umeshatengeneza mfumo wa kidawa wa kiapo, ambayo utalichukua hilo kopo lako hiyo siku ambao unalichukua asubuhi, utasema hivi: wewe dawa, nimekuweka nje takriban mara mbili. Jua la kuanzia asubuhi mpaka jioni limekuona, kuanzia asubuhi limepita mpaka jioni limekuona. Pia wewe dawa, usiku wa kuanzia saa 1 mpaka alfajiri asubuhi umekuona, yani ule usiku wakati unaanza wewe upo nje mpaka kuna kucha wewe upo nje. Kwa uwezo ulioupata kutoka kwenye jua na kwa uwezo ulioupata kutoka kwenye giza na kwa nguvu na mapenzi yako, ninakuomba unifungie mtu huyu kwa maneno atakayo ya hapa mbele yako, hicho kitu ndicho kitokee, umsimamie. Ewe mkomamanga, kama una uwezo wa kumkamata mwizi alokimbia, basi na mimi nataka mtu atakaye kula kiapo hapa akichukua kitu changu, wakati anaondoka umsimamie mpaka siku yake ya mwisho alosema analeta, na asipofanya yale maneno aliyoyaongea, basi umwadhibu kwa uwezo wako wewe mwenyewe utakavyotaka. Baada ya kuongea maneno hayo makali kwenye dawa hiyo, hilo kopo utalifunga. Ukishalifunga hilo kopo, mtu ndio huyo hapa anakuja. Aisee, ndugu yangu kwema, basi sasa hizi niazime 500,000, mwisho wa mwezi nitakuletea. Unamwambia sawa, unaichukua hiyo 500,000, unachukua na hiyo dawa kidogo, unainyunyuzia hapo juu ya hiyo 500,000 kidogo, alafu hilo kopo unalifungua, unamwambia shika hili kopo, analishika. Unamwambia hapa, sema hivi, mimi fulani fulani nimechukua kiasi fulani kwa huyu fulani, nitakileta siku fulani tarehe fulani, nisipoleta wewe dawa uniadhibu. Sema basi. Akishasema maneno hayo atakuwa tayari kashajiloga ndugu yangu. Yaani hapo akiondoka na hiyo siku ikafika hajaleta hiyo hela, kitakachomkuta kule atakuhadisia. Kwanza anaweza akalala akaamka ametandikwa fimbo ambazo hazieleweki zimetokea wapi. Yaani atanyosha adabu, lazima alete hiyo hela. Pia anaweza akalala usiku akaona likitu la ajabu limekuja likamkumbusha kwamba wewe Tunakupa siku 2 uwe umeshalipa hela ya fulani, la sivyo tukija tena tunaondoka na wewe. Umeona hapo mwanatiba? Hiyo dawa ni kali sana. Lakini pia wanatiba, tuendelee kuwa pamoja. Siku nikifanikiwa kupata hiyo miti, nitawafundisha dawa ambayo ukichanganya una uwezo wa kutuma kitu cha ajabu kiende kikadai deni. Yaani huyo mtu anaweza akawa amelala usiku, likaenda linguruwe pale ndani kwake, likamwambia wewe fulani nakupa siku 2, huyu umeshapeleka hela ya fulani, usipopeleka nikirudi tena naondoka na wewe. Kwa hiyo mwanatiba hapo lazima alipe. Ndio wanatiba, shukrani, natumaini leo mmefaidika kwa hichi. Karibuni tena katika video nyingine. Asanteni.